Kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa, pambano la kimataifa la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2022 huko jijini Arusha katika ukumbi wa AICC. Leo tumepiga hatua kuelekea katika miongoni mwa jimu ambazo kutakuwa na mabondia wataopanda ulingoni katika pambano hilo. Mimi naitwa Hamadi Kombo na leo tupo huku maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam, tupo Stone Fire, Fire Stone, na tumekuja kupiga story na Shabani Kaoneka kuelekea kwenye pambano hilo. Na kwa namna moja ama nyingine usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Twende tukamsikilize Shabani Kaoneka anaenda kucheza na nani na amejipangaje kuelekea kwenye pambano hilo. Kumbuka mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiondoke.
Ndaro, nakuja kukupiga kwenu, unakutana na Profesa Mbagala. Kazi unakuja kukupiga, osie, nze nkutoe mimi. Subiri uone. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kwa majina, nafikiri watu wengi wananifahamu Shabani Kaoneka, ukipenda ukaniita Profesa Mbagala. Ya, niko vizuri sana na nimejiandaa vizuri nikiwa nipo chini ya Firestone, chini ya kocha wangu Badi anasimamia vizuri kiukweli. Naweza nikasema kwamba toka nimeanza ngumi mpaka kufikia sasa hivi sijawahi kupata maandalizi kama ninayopata. Kiukweli ananipa morali sana. Na Yesu huyo bondia ambaye nakutana naye Ndaro, kiukweli anakutana na mimi ajipange. Kama kachozi ya kuwapiga maandazi, asizani mimi ni maandazi, mimi sio maandazi wala mkate. Mimi ni chuma kilichoshindikana. Kwa nakwenda kupata kazi nzito sana. Mimi nasema kwamba ule wembe ule mkata Mandonga ulikuwa hujanolewa vizuri. Wembe ambao naenda kukutana nao Ndaro ni wembe ambao umenolewa vizuri na kocha Badi, na niko vizuri na nakwenda kufanya kazi yangu vizuri wale nituma wananchi wangu wa Mbagala. Kwa naomba mashabiki sikio wajitokeze kwa wingi na kwenda kufanya kitu ambacho watu hawatategemea. Kiukweli nimejisikia faraja sana. Pia niseme kwamba nimpongeze Meja Simunyu kwa kuweza kunikumbuka, kwa sababu promoter wapo wengi lakini walinisahau, lakini Simunyu kanikumbuka na kanipa game hii. Kwa sababu nimekumbuka, nimepewa game hii, lazima nilipe fadhila. Fadhila nalipa vipi? Fadhila lazima nikampe kichapo Ndaro. Ndio fadhila nadhani zinaweza kutosha. Mimi ni bondia, umeona? Unapofika kwenye level fulani lazima utafute gym ambayo ina level zako na zinafanana na wewe. Umeona? Ndio maana nimekuja sisemi kule hapafai. Kule panafaa na hapa panafaa. Lakini mimi nataka kufanya vizuri. Nataka usimamizi mzuri. Ndio maana nikaamua kuja hapa, nimeona kwangu ni sehemu salama, panaweza pakanifikisha mbali. Mimi naambia Watanzania wakae kwa utulivu, wasubiri siku hiyo, waone Shabani Kaoneka na kwenda kufanya nini. Na wahakikishia kitu nitakachokwenda kukifanya, nadhani watafurahi mashabiki zangu, na naondoa wasiwasi, wasio na wasiwasi. Kaoneka nipo vizuri, nipo vizuri sana, na watoto wadogo mimi wanisumbui. Mimi kwenye boxing nishakutana na vita vingi sana. Acha huyo mtoto kaanza ngumi juzi, mimi nimecheza na machampion. Kwanza mimi hata kimwangalia mpaka najiuliza ananipiga ngumi gani? Unaona? Kwa hiyo niwaambie tu bwana Ndaro kazi anayo. Kazi anayo kweli. Nitakwenda kumpiga kwao na kwenda kumtebu kwao ikiwezekana, na kumwachisha ngumi na kumwachisha kuzoea mabondia wakubwa. Mimi namwambia Ndaro nakuja kukupiga kwenu. Yaani mzee nakuja kukupiga kwenu mapema sana. Huko kwenu watakufurahia. Kipigo ambacho nitakupiga hawatuamini aisee. Hapa unakutana na mtu chuma. Soma siara mzee, jipange. Nakuja huko tarehe 26.
Kwa majina naitwa Hamza Shindo aka Kocha Badi, mtu mbaya. Mimi sina mbambamba nyingi kuongea sana kwa sababu nilishaahidi. Mimi nakwenda na season hii ni series 1. Nilisema nataka nishinde mwaka huu mechi 10, nishacheza 6. Kwa hiyo nimebakisha mechi 4. Na nimewahakikishia kwamba sitopigwa hata mechi moja. Nimekuja kucheza na nini, nishampiga pale lakini nimetoa sare. Na hizi mbili naenda kuchukua zote. Shabani Kaoneka anachukua na Ramadhani Kumbele anachukua. Tarehe 26 Boxing in Boxing Day. Ina maana siku hiyo yeye ni maharage tu analukaluka lakini atawivya. Alafu watu watakula kama kawaida. Alafu mimi ni mtu, ndio maana nikasikaitwa mtu mbadi. Mimi ni mtu mbadi na ubaya wangu ndio upo hivyo hivyo. Mimi kwa mtu akikanyaga katika jimu yangu huwagaweza mpinzani akatoboa kwa sababu nina hesabu nyingi. Kama walivyosema 1 jumlisha 1 11, sio 2. Kwa hiyo sisi tuna hesabu nyingi, hatuna hesabu ya ndogo. Kwa hiyo ina maana kwamba huyo Shabani Ndaro ajazali tu kwamba sisi tunaenda kuchukua kwa sababu namjua mpaka kocha yake. Kwa hiyo na yeye kocha yake ananijua. Kwa hiyo najua hesabu za wao na mimi tofauti. Mimi na focus mbele kama ninavyosema. Nahitaji wachezaji wangu waende kucheza Ulaya tuchukue mataji makubwa. Na ndio maana sitaki kupigwa.
Yaani kupigwa kwangu mimi wamepata sare. Yaani ndio sare wanashangilia, tumemaliza kama wanavyomalizaga Ulaya, wanasema tumemaliza, wanaweka mziki. Sasa ndio watakuwa kwangu mimi sare wanaweka mziki. Nawaambia wote hawa, wote wapinzani wangu, wao ni kama maharage, sina lingine. Wao ni kama maharage. Ukianjika jikoni yanarukaruka, utasema yatatoka mule. Lakini mwisho wa picha maji yatakauka, yatakuwa yameivya. Ukichelewa sana yanaungua. Kwa hiyo ina maana kwamba akichelewa kwenye round atakuwa ameungua, atapigika sana. Bora mapema, aachie mapema aweze kupata nafasi ya kula. Kwa sababu uko mbele atakuwa hali.
Kwa majina naitwa Ija Juma. Nasemaje? Anayepigana na Kaoneka ameakanyaga atakanyagiwa, na akiatimba anatimbiwa. Imeisha hiyo. Yule ni yule, afu Kaoneka ni Kaoneka. Unajua? Huko ni huko, hapa Firestone. Kutoka atoki lazima apigwe yani. Unajua? Yeah.
Kwa majina naitwa Juma Liseso, natoka Firestone. Nasema hivi, huyo mtu ambaye anataka kucheza na Baza Kaoneka ameakanyaga. Firestone haina masiara. Ukiingia huko mtiti mtiti unapigwa ngumi chuma. Yaani ukiakanyaga umepigwa, hamna mazoezi ya kumcheza cheza. Sisi tunapiga mazoezi kweli kweli yani. Yaani kama unaona mchezo rahisi, kachukue draft ucheze mchezo rahisi. Yaani hapa tunapiga ngumi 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 jiwe. Hapa mazoezi kazi kazi. Hakuna sio kidogo tu pumzi. Sisi hapa tunapiga tizi tizi kweli. Hatupoi kudadadeki, tunakuja formula mpya. 1 jumlisha 1 11, formula mpya ya Tijabadi, kudadadeki hatupoi. Na anakuja kiakanyaga tunapiga KO, anaanguka chini. Imeisha hiyo.
Mtazamaji wa Jemedari TV, huyo ni Shabani Kaoneka kutoka Firestone. Amekuja hapa kufanya maandalizi kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa, pambano la usiku wa mabingwa acha inyeshe huko jijini Arusha katika ukumbi wa AICC, ukumbi wa kimataifa wa mikutano, ambako Shabani Kaoneka amesema anaenda kuwalipia kisasi Wanatemeke, ambako Shabani Ndaro alimpiga Galile kwenye pambano lililopita, na safari hii Kaoneka anaenda kucheza na Ndaro jijini Arusha. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na kule Instagram tunapatikana Official Peak Time. Kumbuka jebu inauma, light inatoa damu.
Ndaro, nakuja kukupiga kwenu, unakutana na Profesa Mbagala. Kazi unakuja kukupiga, osie, nze nkutoe imi. Subiri uone.